Je, upo? Asante sana kwa kuwa shabiki shakiki wa makala haya ya pekee na karibu katika uwandani mwa fasihi na lugha ashirafu ya Kiswahili. Mie ni Mwalimu Geoffrey Echakara. Katika kipindi hiki cha leo nimekuandalia somo maalum kuhusu maudhui ya usaliti na jinsi yanavyojitokeza katika novela zaidi ya novela ya Mshale wa Matumaini. Maudhui ya usaliti. Maudhui ya usaliti yanadhihirika katika novela ya Mshale wa Matumaini kwa njia zifuatazo. Kwanza, watu wanaoishi katika nchi ya Doneka kama taifa moja wanasalitiwa na kabila linalowashambulia. Hii ni kwa kuwa watu wa taifa moja wanapaswa kuishi kidugu, kiujima na kusaidiana, lakini hivi sivyo inavyotokea katika nchi hii. Kabila la Walanga linapanga kuvizia na kuvamia kabila la Wareba na kuwaletea matatizo makubwa. Pili, Zahara anasalitiwa na mmewe Kadurenge aliposhiriki katika upangaji wa vita vya Doneka. Anamuona kama msaliti mkubwa wa makubaliano yao ya ndoa. Isitoshe, mzee Msambale anamuona Kadurenge kuwa msaliti hasa anapopokea habari kwamba alikuwa miongoni mwa washambulizi wake. Deno ambaye alikuwa rafiki wa utotoni wa Zingo anasalitiwa na Kadurenge anapowashambulia wazazi wake, kuwaua na kuteketeza nyumba yao. Tunaelezwa kuwa Deno alishuhudia Kadurenge akitenda unyama na ukatili huo. Hali kadhalika Zingo anasalitiwa na baadhi ya vijana wenzake, baadhi ya walimu na baadhi ya waumini kanisani wanapomhusisha na vitendo na makosa ya baba yake, wakati wanajua bayana kuwa si aliyetenda vitendo vile. Vijana wenzake nao wanamtenga katika michezo kama vile kandanda, huku wakimuita muuaji. Nimekuwa mwalimu wako Bwana Echakara. Endelea kuyafuatilia na kuyapenda makala haya. Kwa heri.